Toka kule pwani kuna msemo unasema kwamba mgala muue, lakini haki yake umpe. Watu wa Nyanza na Wakenya wenzangu, tuseme mengi, lakini ukweli wa Mwenyezi Mungu, Rais William Ruto na serikali yake imefanya mengi. There are so many positive things that this government has done. Wakati tunaikosoa pia tuseme hapa pia mmefanya vyema. It cannot be kutoka saa 1 asubuhi mpaka usiku wa manane ni kwamba serikali haijafanya chochote. There is just so much that this government has done. Mimi nakumbuka wakati Rais William Ruto anatangazwa kama mshindi, alituita sisi ambao tulikuwa katika ile coalition ya Kenya Kwanza, akatuita kule Karen at his official residence, na akaita wizara ya fedha yote, from the minister to all the directors in the Kenyan Treasury, ili tujue hii Kenya wakati anaapishwa na anaanza safari ya kuongoza nchi hii, how are the books of this country? It was shocking. Yale ambayo tuliambiwa na wizara ya fedha kabla rais achukue hatamu ya kuongoza, it was shocking. As a country, we were on the red. Si mikopo, si pending bills, everything, we were on the cliff. Ilikuwa bado kidogo tuingie shimoni. In other words, the president inherited one of the most battered economy in the history of this country. The president had two options. Either to play politics with this country, na apigiwe makofi na Wakenya, or he makes extremely hard decisions to save this country. He had two options. Apige siasa ya kupendwa na Wakenya and takes this country to the dogs, or he makes extremely tough and popular decisions to save you and I and this country. The president chose to make very tough decisions to save this country and to save you and I. Extremely unpopular decisions. It is those decisions that today tunazitumia kumpiga kejeli rais wetu. Decisions that are meant not for his own, but for us and for this country. But because of those decisions, when the president took over this country, mfuko wa unga ambao ulikuwa unga kilo 2 ulikuwa ni shilingi 260. Today, because of those very hard decisions, pakti ya kilo 2 ya unga unajua ni bei ngapi? 150 ama kwengine hata chini zaidi. Why? Because of the tough decisions the president made. Because of the tough decision the president made, this country was almost being auctioned by our international lenders. Deni la kitaifa. When the Kenya debt matured in his hands, were it not for the tough decisions he made, we could have defaulted and we could have been downgraded internationally by the international lending market. But today we're in good books thanks to the tough decisions the president made. Ingekuwa ni mtu mwingine, wakati mwingine hata namuuliza rais, kwani wewe hii kipindi ya pili huna haja nayo? Why are you making these tough decisions? And the president has only one word. 2027 ni mipango mingine. But today I have a country to take care of, not Ruto to take care of.
He has a country to take care of. That is the man who is being vilified for standing for this country, for making tough decisions for us. Kuna siku moja nilimwambia rais hivi, na nitawaambia nyinyi wakazi wa hapa, mganga wa jipu hapatiwi sifa wakati anatibu jipu. Najua huku Kiswahili kinawachenga, I know that. Lakini nataka nitafsiri hivi. The doctor who is supposed to take care of a patient suffering from a boil, when that doctor is treating you, you can even kick him with blows and everything. Why? Because it is extremely painful to treat a boil. But once you persevere and that boil is gone, that is the time you go back to the doctor and tell him thank you. By the time he was doing it, alikuwa mtu mbaya kwa sababu ya uchungu. Today, mganga wa jipu ni rais wetu. He is squeezing it. We are feeling the pain. But I know Kenyans, once hii jipu imepona, we'll go back to William Ruto and tell him thank you. Thank you. Thank you. But today it's painful, very painful. Tutamtukana, tutamtusi. But I know a day will come when this country will say we had a president who meant well for this country. And that's why Kenyans, we need to join hands. And I'm extremely happy with the decision that Mheshimiwa Raila Amolo Odinga did. He chose country over self. Raila Odinga did not sit down with William Ruto for his selfish interests.